Ukitaka kugundua mume wako anakuchiti au hakuchiti, fanya hivi. Ukiingia mtandaoni alafu ukakutana na video ambayo mwanamke amemzuru mume wake kwa sababu alimchiti, huenda amemuua mume wake kwa sababu alimchiti au amemkata uume. Nenda na hiyo video alafu muonyeshe mume wako, mwambie hivi, mume wangu, hebu ona hii video, mwanamke amemkata uume mume wake kwa sababu alimchiti. Unasikia eh? Unasemaje? Hebu nione. Au mwambie mume wangu, ona hii video, mwanamke amemuua mume wake kwa sababu alimchiti. Ukiona yani kisa amemchiti tu, jamaa amemchiti mke wake, kwa hiyo mke wake ameamua kumuua. Mwambie ndio, hata mimi namuua mwanaume ambaye ananisaliti. Naua. Ah, wewe acha hizo. Mimi nakwambia ukweli mume wangu, mkazie. Mwambie yani unaona wewe mwanamke alichokifanya? Kafanya vizuri kabisa. Mwanaume ambaye anakuzingua kata uume. Ukiona mume wako anaanza yani mambo mengine. Yani kusaliti tu, kusaliti kidogo ndo mkata mume wako uume ndo umuue. Hauko peke yako. Na wewe mwanaume, ukitaka kugundua mke wako anakuchiti au hakuchiti, ukiingia mtandaoni ukakutana na video ambayo inahusiana na mwanaume kumuua mke wake kwa sababu amemchiti, muite mke wako afu mwambie hivi, hebu ona hii video, eti jamaa amemuua mke wake kwa sababu alimchiti. Ukiona mke wako amemuua tu kwa sababu alimchiti, si angemsamehe? Sasa mbona amemchoma mwenzake sijui na kisu, labda amemfanyaje? Wewe mwambie, yani mke wangu hapa penyewe kafanya kidogo, ingekuwa mimi ningetenganisha kichwa. Yaani hapa mimi ningetenganisha kichwa. Yaani umtenganishe kichwa kisa mke wako kwa kuchiti. So, yani namtoa hadi utumbo. Ukiona mke wako anakuwa na wasiwasi, hauko peke yako. Utaona anakuwa na wasiwasi, angalia macho yake. Kipindi unamuonyesha video kama hizo mume wako au mkeo, angalia macho yake. Utagundua macho ya msaliti. Utaona yani tu mtu kuna nini tu ndo jamani.